Mahakama ya Kisutu leo imemwachia huru Mwijaku ambaye alikuwa akikabiliwa na kesi ya kusambaza video za utupu, kitu ambacho ni kinyume na sheria. Sasa hii ni story ambayo pia Mwananchi ameiandika vizuri sana akisema kwamba mahakama ya hakimu mkazi Kisutu imemwachia huru msanii wa maigizo Mwemba Burton maarufu kama Mwijaku baada ya upande wa mashtaka kushindwa kuthibitisha mashtaka dhidi yake katika kesi ya kusambaza picha za utupu iliyokuwa inamkabili msanii huyo. Uamuzi huo umetolewa leo Jumanne Mei 31 mwaka 2022 na hakimu mkazi Roda Ngimilanga wakati shauri hilo lilipoitwa kwa ajili ya hukumu. Mwijaku alikuwa anakabiliwa na shtaka moja la kusambaza picha za utupu kinyume cha sheria, tukio analodaiwa kulitenda Septemba 17 mwaka 2019 na Oktoba 2019 jijini Dar es Salaam. So ndio hivyo tena, Mwijaku yupo huru na tayari kuna baadhi ya video ambazo nimeziona zinamuonyesha Mwijaku akitoka mahakamani pale Kisutu baada tu ya kuachiwa huru, na kwa hiyo sasa hivi hakabiliwi na kesi yoyote. Kesi hii ya kusambaza video za utupu ambayo ilikuwa ikimkabili ndio hivyo tena imefikia mwisho na Mwijaku ameachiwa huru. Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments, lakini pia nikukumbushe kusubscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.